Waliosomea kwenye mitandao wakajipa vyuo vikuu, kama ndugu yangu anayeitwa Askofu Gwajima. Mimi na shemeji yangu, lakini mitazamo, sera, imani, itikadi tofauti. Mimi sifungamani na mtu kwa sababu eti shemeji yangu. Mimi waziri wa afya, nimeapa kwa viapo vya amiri jeshi mkuu na majeshi yote. Wewe ni mume wangu, ni shemeji yangu, ni mjomba wangu, ni dadangu, unaleta za kuleta, ninakwambia hiyo hapana, na nanyanyua sheria zikushughulikie. Habari ya kutuambia sisi zile chanjo zimewekwa vitu havieleweki, eti mule ndani vina sumaku. Hata leteni hiyo sumaku mweke hapa, mimi chanja hapa, muje mweke shilingi, mweke balbu, mweke. Maana mimi nimetangaza milioni 2 kwa mtu ambaye atachanjwa afu balbu iwake. Nimekaa nazo nishakula 500,000 mpaka imebaki milioni 1.5. Lakini mtu amegeuza kanisa lake ndo kanisa mibara ya Wizara ya Afya. Yeye ndo msemaji mkuu wa sekta ya afya, anatetea Watanzania kuliko Mama Samia Suluhu aliye hapa kwa majeshi yote na sheria zote. Yeye ndio mtetezi wa Watanzania. Lakini Watanzania sijui mnasahau vipi haya mambo. Huyu si ndiye aliyeambiwa atamfufua Amina Chifupa? Yuko wapi sasa? Huyu si ndiye aliyewaambia yeye hataki ubunge cheo kidogo akauchukua? Lakini si huyu ndiye aliyekuta na ule mrembo akasema mkono wa bauza? Lakini huyu si yeye yule aliyekuwa CCM akaenda Chadema, sasa hivi anasema yuko tayari kurudi au tena Chadema. Hoja zake za kisayansi zimeshajibiwa na wanasayansi wote, labda kama mfuatilie. Yuko yeye pamoja na wenzake. Sasa mimi kwa dhamana nilionayo kama waziri wa afya, nimechoka kuvurugiwa wizara. Ninaelekeza majeshi yote ya polisi na TAKUKURU waende wakatumie sheria zao, wamuite awaeleze maana kwamba amesema pesa pesa pesa. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Afya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumepigwa pesa pesa pesa, chanjo ziingie. Hata yeye anajua, alikuwa shahidi, alikuwa anatuchungulia, atutajie na aliyotupa na tulipokelea wapi na yeye alikuwa yuko wapi, chini ya sheria ya TAKUKURU. Na leo nitasaini tamko langu, la sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi. Lakini amesema chanjo ni feki. Chanjo feki zinathibitishwa kisayansi, akatuletea ile bechi namba ambayo ni feki, ni bechi ipi na ziko wapi, kachomwa nani? Tufanye vitu hivi kisheria. Hatuwezi tukawa na serikali ambaye mtu anajinyanyua tu anampita na rais, mara anaitwa Rashidi, mara anaitwa Gwajima, mimi hata sielewi yeye yuko wapi. Alafu anavuruga vuruga, tunaacha mambo hapo, tunasumbuana kama vile nchi hii haina sheria. Kwa hiyo tunahitaji Gwajima, askofu, kokote ulipo, nasimama kama waziri wa afya wa nchi hii, ukatutafutie na kututhibitishia hiyo bachi ambayo ni feki, tuipeleke kwa mkemia mkuu. Kama wa Dar es Salaam humwamini, twende Nairobi, twende Nigeria, twende kokote, tukathibitishe kwamba hizi ni feki, na wale waliochanjwa feki ututajie, twende tukawachukue, tuwapeleke maabara, tuchukue damu zao, tuangalie kama antibodies wale askari waliotakiwa kuzalishwa na Johnson Johnson wamezalishwa ama hawajazalishwa. Utusaidie majibu na utusaidie hizo pesa tulizopewa tumepewa wapi? Leo haya matatu mimi ngoma hailali mpaka yajulikane, alafu tutaendelea na mengine. Masuala ya utu unabomelewa, unakuwa mazombi. Hivi toka chanjo zianze kuchanjwa mwaka jana kwenye nchi za nje, nileteni zombi mmoja, nitakupa wewe waziri wa afya wewe.
Sasa hivi hamnielewi na mnaweza kuniona mimi adui yenu. Mimi sio adui yenu, nalinda kizazi chenu kijacho, sio adui yenu. Mimi nailinda Tanzania yetu ijayo. Mimi nalinda Tanzania ijayo. Hebu jaribu kuwaza kama Mwalimu Nyerere angekuwa ameiachia Tanzania, tungekuwepo. Nailinda Tanzania kwa nguvu zangu zote na itakuwa hivi.
Hivi unafikiri mimi sijui kwamba wenye korona ni ma mastermind, ni matajiri, wana uwezo, wana nguvu, kwamba kuna hatari? Najua hatari ipo, ila hatari iliyopo juu yangu nikiilinganisha na hatari iliyopo kwa taifa lote, maana ni ishu inawezekana ya taifa kutokuwepo au kuwepo, kuwa na watu wenye akili timamu au hapana. Hiyo ishu hata kama ukiriski, una riski ukiwa unajua kwamba inastahili, kwa sababu ni ishu ya taifa. Najua hatari iliyopo, ila mimi sifi. Umesikia juzi juzi, hey, Gwajima kalazwa, Gwajima kwenye oxygen, Gwajima sifi. Nitakufa muda wangu ukifika, sio kwenye ishu hii. Wale ndugu zangu mnaonisikiza, wala msiwe na wasiwasi. Hapa unayemwona jasusi la mbinguni. Unajua watu wengine wanavyoniona hivi nimevaa, wanaona ka simple fulani. Hey, unacheza. Wiring ya humu ndani ni hatari. Ona, yani hapo unapoona huku ndani kuna mwenyewe. Hii nje unayoiona hii ni nyumba, alafu ndani kuna mwenyewe, sema mwenyewe. Alafu mwenyewe wa ndani amefanyia wiring, amesukwa kwa ajili ya kizazi hiki. Kwa hiyo wewe nifate kama na mimi ninavyomfuata Kristo.
Tunamuonya Gwajima, maana yake anakotufikisha ni kwamba tunamuita, tutafika mahali tumuombe kama kiongozi mwenzetu. Anasema kwenye chanjo kuna nanometo ambazo mtu akipigwa chanjo hiyo kuna meto ambayo inaingizwa kwenye mwili wako. Itafika mahali tumuite Gwajima na tuwaite wanasayansi huru na wanasayansi wetu, tupime chanjo zote, alafu atuhakikishie asipokuta kwamba kuna nanometo, kuna vitu ndani yake ambayo baada ya miaka 2 zitasababisha Watanzania wafe. Asikishindwa kuthibitisha baada ya miaka 2 kuna vitu vitakavyosababisha uzombi, na tutawaita wanasayansi wote duniani tukae pamoja na Gwajima haje na wao wakwake waliomwambia, na sisi tuje na wakwetu, alafu tunachukua hiyo chanjo tunapima wazi kabisa mbele ya vyombo vya habari na kila mtu akaona majibu mbele ya wanasayansi. Akishindwa ajitafakari anatakiwa kuwekwa kwenye nafasi ipi.